Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa nilizonazo ni kuhusiana na wapinzani wa timu ya Young African, Waarabu waifata Yanga Dar es Salaam. Usisahau Yanga mwezi Februari watacheza michezo ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Sasa miongoni mwa timu watakazocheza nazo basi ni timu inayoitwa Monastir ya Tunisia. Sasa taarifa za Waarabu kutua Tanzania na wakati mchezo wa kwanza Yanga itakwenda kucheza away iko kama ifuatavyo. Waarabu watuma mashushu Yanga. Taarifa zinaeleza kuwa uongozi wa timu ya US Monastir kutoka nchini Tunisia wametuma wataalamu wa kusoma mchezo kuja nchini kwa chunguza Yanga katika michezo yao. Taarifa pia zinaelezwa kuwa wataalamu hao kutoka Tunisia mashushu walikuwepo katika mchezo uliopita ambao Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya RUVU Shooting katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashushu hao wa US Monastir wanatarajiwa kukamilisha kuichunguza Yanga katika mchezo dhidi ya Rhino wa kombe la shirikisho barani Afrika wa kombe la Azam Sports Federation Cup weekend hii. Yanga wanatarajiwa kukipiga dhidi ya US Monastir ugenini nchini Tunisia Februari 12, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Baada ya taarifa hii, kuna baadhi ya mashabiki wameandika maoni kuhusiana na kile ambacho kinasemwa mashushu waliotua Dar kwa ajili ya kuichunguza Yanga. Komenti ya kwanza inaitwa H Beka 13 anasema hivi: wametoka kumchunguza Farid winga ya kushoto, alafu watashangaa wanamuona Bernard Morrison, na wamemuona Baka ndio beki tegemeo, watashangaa wanamuona Mamadou Doumbia. Waliona viungo wetu wafupi, watashangaa kuliona jitu kubwa la kutisha Khalid AUCHO. Ila mechi na Lino wajiandae kwenda kumchunguza David Bryson, Ambundo, Mzize, Mauya, Tuisila na Metacha Mnata. Haya, Ayub Jayala anasema hivi, sasa mbona wamekuja wameikuta Yanga ikiwa inacheza vibaya. Stanford Mark anasema hivi, kipigo kiko pale pale. Huyu anasema wanachunguza kuona Yanga inavyocheza, lakini wachezaji watakaotumika sio wale professional player au wale first 11 ya ukweli ya Yanga, ila Yanga itatumia wale wachezaji wengine ambao muda mwingine hawachezi kikosi cha kwanza kuwazubaisha mashushu wao. Tunafahamu kwamba timu yote ikienda kucheza mchezo wowote wa kimataifa sometime huwa inaangalia wapinzani wao wamejipanga vipi, ili na wao waangalie mbinu watakazoingia nazo. So kwa namna moja au nyingine, ndo taarifa kubwa kuhusiana na timu ya Yanga kwenda kucheza na US Monastir katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Februari 12 mwaka 2023. Una yapi kuhusiana na hili, wapinzani wa Yanga kutoa Dar mapema kwa kuchunguza? Unahisi wanaweza wakapata kile ambacho wanahitaji na Yanga wataweza kufanikiwa kuvuka hatua hiyo? Basi ni sehemu yako ya kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.